La Mungu linasema ikimbieni zinaa. Ili tendo hili lina siri moja kubwa sana, ili sio la uchafu wa kufanya ovyo ovyo. Watu wengi, kuna wanawake walio wengi wameharibiwa na maisha yao na hatima zao na karama zao zimepotea, ni kwa sababu walijiingiza wakakutana na mwanaume akafanya zinaa, asijue yule mwanaume, kumbe yule mwanaume ni wakala wa wapi? Wa kuzimu. Enyi wanawake wote mnaonisikiliza, jitafakari wewe kwenye maisha yako yalipoharibika. Ukishapapata pale sasa, damu ya Yesu ambaye ni Kristo iliyomwagika msalabani katika urejeo wa madhabahu ya HOMINA sasa ndio inakutoa mara pale.
Amen.
Ningewaomba kila mmoja aliyetufuatilia, fuatilia ndoa yako, mfuatilie mkeo, amwendi mbele maisha yake yalikuwaje, fuatilia mmeo. Sisemi mwende mkaachane. Ukipata jibu, Roho atakuongoza, Mwansasu atafanya kitu.
Amen.
Baada ya kufanyika hicho kitu, maisha yako yatabadilika. Si kila mwanamke unayemuona ukajua ni mwanamke, wengine ni majini.
Amen.
Si kila mwanaume unayemuona ukajua ni mwanaume, wengi ni mawakala wa kuzimu. Kazi yao ni kumaliza hatima za watu ambao wameandaliwa. Narudia tena, huyo mwanamke ambaye ni mwimbaji alienda kufanya ibada mapa ya uzinduzi, yule mwanaume aliletwa pale kumaliza hatima yake. Lakini tukumbuke ule mwanaume wake aliletwa na nani? Na miungu ya kwao, kwa sababu yeye alikataa ile miungu. Hii miungu haitaki yeye amwabudu Mungu wa kweli, aimbe nyimbo, itampata pateje? Zina. Alivyozini akatangaza na kaharusi. Baada ya pale mpaka leo hajawahi kuimba.
Kwisha.
Nimekwambia ni miaka mingapi?
Miwili.
Miwili. Na ukaenda YouTube ukamwangalia anafanyaje?
Amen. Ah, anaimba.
Alivyo ulamba hivi na leo na yule umeona.
Ah, hapana tofauti.
Kwa nini pana tofauti?
Kilicho chake hakipo tena.
Hatima imepotea, lakini chanzo cha kupotea hatima ni nini?
Zinaa.
Zinaa. Kwa makanisani zinaa iangaliwe sana, na hii zinaa makanisani inacheza. Ukiwa na hatima, shetani atakuwinda sana katika hiyo. Ningependa jamii nzima kwenye makanisa ifike sehemu ijue.